CCM hoye! Mheshimiwa Samia hoye! Kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana wana kikundi cha Umoja ni Nguvu. Nawapongeza kwa sababu nimesikiliza yale ambao wamewasilisha kwangu, nimeona hakika wanajituma na wana dhamira ya kufika mbali, hasa kuelekea uchumi wa viwanda. Hongereni sana kiongozi. Lakini kilichonivutia kwamba kikundi hichi kina muda mfupi sana, lakini kimefanya mageuzi makubwa sana. Walianza na mtaji mdogo wa milioni 3,453,000, halmashauri mkawakopesha fedha kupitia asilimia 4 ambazo zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri zetu, mkawapa milioni 37,500,000, na fedha hiyo ikawaongezea nguvu. Kwa maana hiyo mmeitendea haki dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijana wanakopeshwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Pia hongereni sana halmashauri ya manispaa. Mimi nimetembelea vikundi vingi, lakini hichi kinaweza ikawa ni kikundi cha mfano. Kwa hiyo muone namna ya kubeba, namna ya kuwasaidia, na dhamira ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa CCM kuhusiana na masuala ya ajenda kwa ajira za vijana yaweze kutafsiriwa kwa matendo makubwa. Kwa hiyo hilo naamini mnaliweza na lipo ndani ya uwezo wenu. Wito wangu kwetu sisi sote viongozi na wanachama wa chama na serikali, dhamira ya mwenyekiti wa CCM na rais wetu ni dhamira njema sana. Wajibu wetu mkubwa, kila mmoja katika kipande alichokabidhiwa aende akaitendee haki ile nafasi aliyopewa. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya atendee haki nafasi yako. Mwenyekiti wa mkoa atendee haki nafasi yake. Mheshimiwa DC atendee haki, mkurugenzi, madasi wako, maafisa tarafa, watendaji, maafisa maendeleo, kila mmoja aone ana mzigo wa kusukuma ajenda maendeleo ya nchi hii. Lakini kumekuwa na malalamiko machache kwa baadhi ya maafisa maendeleo kwamba vijana wengi hawaelewi hii mikopo inapatikanaje, yaani hawana ile elimu niseme. Lakini naamini mkijipanga vizuri, mkapita labda kwenye makata, mkaweka hata semina za vijana, mkawawezesha na kujua katiba inaandaliwa hivi, mitasari inaandaliwa hivi, ili upate fedha omba kwa namna fulani, lakini labda mwe na idea ya wazo au biashara ambayo inaweza ikapewa mkopo, basi muwasaidie vijana katika maeneo yenu, kwa sababu mmepewa dhamana na mnalipwa na mshahara na serikali. Wajibu wetu ni kutimiza yale ambayo serikali inataka yatimie. CCM oye! Mimi niwapongeze sana na nisichukue muda mwingi, lakini niseme kwa dhati ya moyo wangu, kazi ambayo imefanyika Ubungo katika kikundi hiki kimoja nilichotembelea, afisa maendeleo hongera sana, mkurugenzi hongera sana, Mheshimiwa DC hongera sana kwa usimamizi mzuri. Tuzidi kuwa na mashikamano, lakini Chama cha Mapinduzi, wasimamizi wa ilani ya uchaguzi, mwe mnatembelea vikundi hivi na nimeambiwa huwa mnafika. Wajibu wenu mkubwa ni kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya CCM inatekelezwa. Mama Samia hoye! Hoye! AlipoMamaVijanaTupo.
AlipoMamaVijanaTupo.